Wadau of JumyTV. We thank God for the gift of life. Hapa tuko na ng'ombe, tumempima tukaona yuko na ECF, East Coast Fever, na tumeconclude hivyo cause based on clinical signs kama ya this lymph node. Hii inaitwa parotid lymph node, alafu kuna hii pia, hii prescapular lymph node ziko enlarged, haziko normal, na ikifura hivyo, alafu temperature ziko 41.5, alafu ako na ile soft cough, alafu ako na lacrimation, low ana appetite, loss of appetite. So based on the clinical signs tunaona ako na ECF, tuna suspect ako na ECF. So already tushamdunga dawa ya ECF na tuta monitor after 48 to 72 hours tuone venye atakuwa amerespond. Saizi kuna sana sana issue ya ECF around this place. Na tukawa tumesema kwa video yetu ya awali ECF inasababishwa na kuna kupe mdogo hapa hivi. Kuna kupe ambaye anaitwa brown ear tick. Ni kadogo sana lakini analeta hasara. Huwa anajishikanisha kwa masikio hapa. Yeah, kumbe hata ndio hii tumepata. Ndio hii tumepata, acha nionyeshe. Huyu kupe huyu. Huyu ndiye anaitwa brown ear tick. Na nimeona kuna wengi, tunaweza acha nijaribu kama tutatoa mwingine pia. Yeah, ako na wengi sana. Hawa ndio kero kabisa. Ukiona huyu inaonekana. Acha niweke hapa nionekane vizuri. Ni kupe mdogo lakini ako na madhara sana. Inaonekana?
Ndio.
Yeah, hii ndio inasababisha ECF. Okay, the reason why hizi zinafura inaitwa parotid lymph nodes ama ngulele kwa lugha ya Kikalenjin. Inaitwa ngulele. Huwa inafura juu ikiuma masikio, hizo vini ya ugonjwa inateremka inaanza kusanyana hapo hivyo. In layman's language inasanyana hapo alafu ndio inasambaa kwa mwili. Na ECF ni vizuri tena kutibiwa ikiwa early stages. Ukingoja utatibu, lakini unaweza poteza mnyama hata ukitumia dawa aina gani. Alafu pia kuna hii narrative ya wakulima wao wanasema ati kuna ile dawa unatumia mara moja, unadungia once, ndio unaweza pata anangoja agonjeke kwanza, alafu akimbie kwa duka za dawa anunue ile ya kutibu mara moja. Hakuna kitu kama hiyo. ECF inataka unatibu mapema, hata ikuwe ni dawa gani, alafu itategemea vile ugonjwa inaendelea. Kama ugonjwa unazidi, unaongeza dawa baada ya 48 hours ama 72 hours, na akipona hiyo inakuwa sawa sawa. Lakini in most cases ukitibu mapema hauta incur a lot of cost kama kutibu mara mbili tatu, juu kuna wengine unaweza tibu hata ECF mara nne, umdunge mara nne asikie. So kumanage hiyo nini disease ni so far unaweza tumia dip, una spray. Mostly huku huwa naona farmers wana spray after 2 weeks. Na hiyo 2 weeks, na ukispray after 2 weeks na mwenye spray ng'ombe hiyo mko sawa sawa na juu 2 weeks ni mbali sana. Inatakana na spray if possible after every 3 days una spray. Hata ukingoja 1 week bado ng'ombe huwa wana after 3 days dawa inaisha kwa mwili, kwa ngozi ya mnyama na kupe inaweza uma ng'ombe. Na wakati unaosha una make sure umeosha masikio ndani hizo, umespray ili uwe hao wadudu wanasababisha ECF. Okay, hiyo tu ndio niko nayo, na till next time, bye bye.